Magharibi mwa Tanzania, kando ya Ziwa Tanganyika, ndipo unapopatikana mkoa wa Katavi, na ndani ya mkoa huu inapatikana Hifadhi ya Taifa ya Katavi. Ili kufika mkoani humo kwa njia ya barabara, msafiri atahitaji kusafiri mpaka Mbeya au Kigoma au Tabora, kisha kuunganisha safari hadi Mpanda ambapo ndiyo makao makuu ya mkoa wa Katavi. Mnamo mwezi Disemba mwaka 2018, mkuu wa mkoa huo Amos Makalla aliona ni vyema mkoa huo ukaanza kujiimarisha kiutalii kutokana na kuwa na hifadhi ya taifa Katavi ambayo ni ya tatu kwa ukubwa, lakini si maarufu kama ilivyo Serengeti na Ruaha. Kwa kuzingatia hilo, kamati maalum iliundwa ili kupata rasimu ya mpango mkakati wa kuendeleza utalii mkoa wa Katavi chini ya mwenyekiti Stefano Msumi ambaye pia ni mhifadhi mkuu wa hifadhi ya taifa ya Katavi aliyetoa historia fupi ya hifadhi hiyo.
Hifadhi ya Taifa ya Katavi ilianzishwa mwaka 1974 ikiwa na eneo la kilomita za mraba 2235. Lakini ilipofikia mwaka 1997 mbuga hii iliongezwa, yani ilipanuliwa na kufikia ukubwa wa kilomita za mraba 4471. Mbuga hii baada ya kuwa imepanuliwa na kufika kilomita hizo za 4471 iliifanya kuwa mbuga ya tatu kwa ukubwa katika hifadhi zote 16 hapa nchini. Na hifadhi ya kwanza ikiwa inaongoza ni hifadhi ya Ruaha, lakini hifadhi ya pili ikiwa ni hifadhi ya Serengeti. Sasa mbuga ya hifadhi ya taifa ya Katavi ikawa ni hifadhi ya tatu kwa ukubwa kati ya hifadhi zote 16 ambazo ziko hapa Tanzania.
Baada ya maelezo mafupi kuhusiana na hifadhi hiyo, wajumbe wa kamati maalum ya kuendeleza utalii mkoa wa Katavi walipata nafasi ya kutembelea katika hifadhi ili kujionea uzuri usiomithilika na vivutio vilivyopo. Wakati wa safari, wajumbe walipata kufahamu historia ya jina Katavi ambalo kihistoria ni jina la mzimu ambao uliitwa Katabi, ambao wenyeji wa mkoa huo haswa makabila ya Wabende na Wapimbwe walikuwa wakitambika ili kutatua changamoto zao mbalimbali.
Lakini mzimu huu unaaminika kwamba una mke wake, hauko peke yake. Yaani katika eneo hili ulikuwa hauishi peke yake. Kwa hiyo Katabi ni mzimu wa kiume, ambao mzimu wa kike unaitwa Wamweru. Wamweru ni vilima ambavyo viko mbele kidogo uelekeo huu kama kilomita 5 au 6, na huo mzimu wa Wamweru ndio ulikuwa mzimu wa kike ambao mume wake ni Katabi. Kwa hiyo Katabi alikuwa anapatikana katika eneo hili, lakini Wamweru anakaa kwenye hiyo milima ya Wamweru. Na alikuwa huyu mzimu ulikuwa unaonekana pia kwenye barabara kubwa kutoka Kibaoni kwenda Sitalike. Alikuwa anaonekana kwa namna mbalimbali kama mzee, saa nyingine kama binti, na alikuwa akisimamisha magari pia kama anaomba lifti. Na hapo ndipo walipomfahamu na wakapata hilo jina. Kufahamika kwa hilo jina, hawa Wapimbwe na Wabende walikuwa wanaamini kwamba kukiwa na magonjwa kama yale ya ndui na nini, smallpox, walikuwa wanaamini ukija hapa na ukakemea magonjwa hapa walikuwa wanaweza kupona. Lakini pia kama kuna shida kwenye familia, labda hupati mimba, mwanamke hapati mimba na nini, walikuwa wanaamini ukija hapa wakifanya matambiko na wakatoa sadaka, basi hiyo mikosi kama hiyo inaweza kuondoka na wakafanikiwa kama ni wazazi kupata mimba na maisha yakaendelea vizuri. Lakini pia hata katika hali ya kawaida, mvua hainyeshi, kuna ugumu wa maisha, kuna ukame, walikuwa wanaweza kuja hapa na kuomba kwa imani zao na wakapata matokeo mazuri, kama ni mvua ikanyesha na kama ni mazao yakapatikana kwenye vijiji vyao. Kwa hiyo ndio historia kwa ufupi ya eneo hili. Lakini pia watu walikuwa wanakuja na shida zao mbalimbali ambao mpaka leo tunaona hata mwaka jana hifadhi imepokea wageni hapa, baadhi ambao ni wageni wa ndani wa makabila haya Wapimbwe na Wabende ambao wanaishi maeneo ya mjini, bado wanaamini kwamba wakija katika eneo hili na kutoa sadaka zao na nini bado wanaweza kufanikiwa. Kwa hiyo wanakuja hapa wanaacha hela, wanaweza kukaa masaa mawili matatu, akaeleza shida zake na baada hapo akaondoka zake, akaenda zake. Kwa hiyo ilikuwa ukizunguka hapa kama wamekuja unakuta hizi shilingi shilingi za zamani unazikuta wamezitupa hapo na wanatoa hapo kama ni kuchinja, kama ni kuku au ni mbuzi.
Wanamwaga damu hapo, wanaondoka na baadhi ya nyama zao wanaenda kula, na wanaamini wameacha, kama ni mikosi wameacha yote hapa, na kama ni magonjwa yale ambayo yamewasumbua wamekosa solution labda mahospitalini, wanaamini wakija wakifanya matambiko hapa wanakuwa wameacha hapa kwa imani zao, na nafikiri wanafanikiwa kwa sababu imani, kila mtu ana imani yake na vile anavyoamini ndio inavyotokea.
Baada ya kupata historia ya jina Katavi, safari iliendelea katika hifadhi ambapo wanyama kama pundamilia, twiga, swala, kiboko na mbogo walionekana kufurahia mandhari. Takribani saa 3 baada ya kuangalia sehemu ya uzuri wa hifadhi ya Katavi, kamati iliyoundwa kutengeneza rasimu ya kukuza utalii mkoa wa Katavi iliwasilisha yaliyojadiliwa na nini cha kufanya.
Mpango huu ulitolewa na wewe mwenyewe mkuu wetu wa mkoa katika kikao cha wataalamu au kikao cha kazi kilichofanyika tarehe 27 Novemba 2018, na hii ni kutokana na maono yako ya kuona Katavi inakuwa miongoni mwa mikoa inaongoza kwa utalii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpango huu utatekelezwa katika ngazi zote za serikali zikiwemo kuanzia ngazi ya mkoa, taasisi za umma pamoja na mashirika yasiyo ya serikali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kutekeleza mpango huu mkoa unalenga mambo yafuatayo. Kwanza, kuwa kati ya vituo bora vya utalii Tanzania kama ilivyo kanda ya kaskazini, kuongeza idadi ya watalii wanaotembelea vituo vya utalii kutoka wageni 3340 kwa mwaka 2018 hadi kufikia wageni wapatao 6012 ifikapo mwaka 2029. Pili, pia kuongeza idadi ya siku ambazo watalii wanakaa mkoani kwetu Katavi kutoka wastani ya siku 8308 kwa mwaka 2018 hadi kufikia siku 12462 kwa mwaka 2029. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili kufikia mafanikio hayo, mpango umeainisha vipaumbele vifuatavyo. Kwanza ni kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo katika mkoa wetu wa Katavi. Pili, kukuza miundombinu wezeshi ya ukuaji wa sekta ya utalii. Tatu, kuimarisha vivutio vya utalii. Nne, uendelezaji wa utalii wa kiutamaduni na kihistoria katika mkoa wetu. Sita, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuimarisha ukuaji wa pato la wananchi. Lakini vile vile tunalenga kuimarisha uhifadhi wa rasilimali za misitu na wanyamapori, uendelezaji wa rasilimali watu na mwisho uendelezaji masuala mtambuka kwenye mkoa wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpango huu umegawanyika katika sura 7. Sura ya kwanza inatoa maelezo ya utangulizi kuhusiana na mkoa na maelezo ya mpango wenyewe. Sura ya pili inaelezea na kuchambua kwa kina sekta ya utalii kitaifa na kimkoa. Sura ya tatu inaelezea maeneo makuu ya kipaumbele pamoja na masuala mtambuka. Sura ya nne inaelezea sera mbalimbali za kitaifa, sheria, mikataba ya kimataifa pamoja na mambo mengine ambayo yatapelekea ufanisi wa mpango wetu huu. Sura ya tano inaelezea jedwali la mpango ambalo limeainisha malengo, shabaha, shughuli, muda wa utekelezaji, mhusika na mahitaji kwa ajili ya utekelezaji. Pia sura hii inaelezea mpango kazi na namna shughuli zitakavyotekelezwa kwa kipindi cha miaka 3. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sura ya sita inaelezea uongozi, usimamizi, uratibu, ufuatiliaji, tathmini na utoaji wa taarifa za mpango wenyewe. Na sura ya saba ambayo itakuwa ndio ya mwisho imeandaliwa mahususi kwa ajili ya kupima utekelezaji kwa kutumia bango mantiki, yani logical framework. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kamati ya uandaaji wa mpango imefanya uchambuzi wa changamoto zinazopelekea sekta ya utalii mkoani Katavi kudumaa na kuainisha nini kifanyike ili kutatua changamoto hizo. Mapendekezo hayo ndio muhimili wa shughuli ambazo zimeainishwa kutekelezwa katika kipindi cha mpango. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza kuna mwamko mdogo wa jamii kujihusisha kwenye masuala ya utalii, na hapa tumeainisha nini kifanyike. Na cha kwanza ni kutoa elimu kwa jamii kujihusisha na kwenye sekta ya utalii. Pili, Chuo cha VETA, Chuo Kikuu Huria na vyuo vingine vilivyopo mkoani kuanzisha kozi zinazohusiana na sekta ya utalii kama vile tour guides, hotel management na kadhalika. Lakini tatu, kuwa na vipindi maalum vya kuelimisha wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kuhusu uhifadhi wa rasilimali za misitu na wanyamapori. Nne, kuwa na programu ya kufanya mikutano na wananchi kwa ajili ya kutoa elimu ya uhifadhi wa rasilimali zetu, yaani wanyamapori pamoja na misitu. Sita, mkoa kuanzisha maonyesho ya kutangaza vituo vya utalii. Na saba, kuhamasisha na kuimarisha usafiri wa anga kwa mkoa wetu wa Katavi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nafikiri sina wasiwasi nalo, maana umeshuhudia hatua, tunafikiri hivi karibuni tutaanza safari za ndege kama ilikuwa tumepeleza kwenye mikoa mbalimbali. Lakini changamoto nyingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kukosekana kwa taarifa muhimu za kutotangazwa kwa vituo vya utalii kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo tumependekeza, mpango wenyewe umependekeza mambo yafuatayo yafanyike: kuanzisha vipindi vya kutangaza vituo vya utalii kupitia vyombo vya habari vilivyopo nje na ndani ya mkoa wetu. Lakini vile vile kuanzisha gazeti maalum kwa ajili ya kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo mkoani Katavi. Tatu, kuwa na vipeperushi maalum ambavyo vitasambazwa kwenye vyombo vya habari, vyombo vya usafirishaji, yani magari ya abiria na usafiri wa anga na nyumba za kulala wageni. Lakini pia kushawishi, kufanya lobbying vyombo vya habari vilivyopo ndani na nje ya mkoa kutangaza vituo vya utalii vya mkoa wa Katavi. Lakini tumeweka vile vile kuweka bango kubwa linaloelezea vituo vya utalii katika viwanja vya ndege kama vile vya KIA na Julius Nyerere Dar es Salaam, na njia kuu za kuingia mkoani Katavi pamoja na stendi ya mkoa. Lakini kutumia vyuo vya utafiti na taasisi za elimu kutangaza fursa za utalii zilizopo katika mkoa wa Katavi, na vile vile kuanzisha kuwekeza kwenye mashindano ya michezo mbalimbali kwa lengo la kutangaza vivutio vya utalii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, najua wewe ni mwanamichezo mzuri na hili tutalivalia njuga. Lakini kuanzisha kurasa za mitandao ya kijamii zenye kueleza vituo vya utalii vilivyopo mkoani kwetu, na pia kutumia vituo vya utalii vilivyopo kwenye mikoa mingine kutangaza fursa za utalii ambazo zipo kwenye mkoa wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Changamoto nyingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kukosekana kwa miundombinu wezeshi. Katika kukabiliana na hii changamoto, hii mkakati unapendekeza mambo yafuatayo yafanyike. Mkoa kuhakikisha uwanja wa ndege wa Mpanda unakuwa na ratiba ya ndege za abiria zinazotua mara kwa mara, ikiwepo ndege za ATC. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini vile vile kuweka mazingira wezeshi kwa wafanyabiashara kuwekeza kwenye hoteli zenye hadhi za kitalii, makampuni ya kusafirisha na kuongoza watalii vile vile waweze kuhamasishwa waweze kuwekeza kwenye mkoa wetu. Kutumia fursa za uwepo wa wawekezaji wakubwa ambao tayari wanajishughulisha na sekta ya utalii, kwa mfano Nomad Tanzania, kuna mtu anaitwa Foxy, kuna Kigoma Hilltop, Fly Charter Tanzania, Artin Safari Limited na kadhalika. Lakini vile vile kuboresha na kuongeza kambi za kuweka mahema, yani campsite zilizopo, ili ziweze na kuwa na parking lots ambazo zitawezesha kupokea wageni ambao wana magari yenye nyumba za malazi ndani yake.
Baada ya kuwasilisha, kamati ilikabidhi rasimu ya kuendeleza utalii kwa mkuu wa mkoa wa Katavi Amos Makalla, ambaye baada ya kuizindua akawa na machache ya kuzungumza.
Bora tukaielewa fursa hiyo kwamba mkakati huu utazalisha fursa nyingi kwa mkoa wa Katavi na kwa Watanzania wote watakaotusikia, kwamba mpango huu ukifanikiwa, utalii ukakuzwa katika mkoa huu, maana yake kunahitajika uwekezaji kwenye mahoteli. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Katavi tuione hiyo fursa, sio tena useme ningejua, jua leo, kwa sababu mbeleni kuna fursa kubwa. Je, watalii wakianza kuja kwa wingi tutawalaza wapi?
Tumejiandaa, tuna magari ya kutosha watalii, au tutawabeba kwenye ice? Tunawabeba kwenye nini? Lazima tuwe na magari hayo ambayo yanafaa kwa ajili ya watalii. Lakini pia huko tunakoenda kuna ajira. Je, tunataka vijana wa Arusha, Manyara, Kilimanjaro ndio waongoze watalii mkoa wa Katavi? Hata kama Tanzania ni moja, tuanze na nyinyi mlioko hapa kwa kupata elimu, kwa kupata elimu. Wakija hao waongezee uzoefu, maana kuanza ni kazi.
Katika rasimu hiyo imeelezwa kuwa mkoa wa Katavi ni moja kati ya maeneo ghali kwa watalii kufika kutokana na kuwepo na ndege ndogo tu zinazotua, suala ambalo mkuu wa mkoa huo akalitolea ufafanuzi.
Leo watalii wanatoka Burundi, Kongo, ndo wanakuja Kigoma. Kigoma ndo watafute kuja Katavi. Au akija amefanya mawasiliano, amesoma, ameona hifadhi ya Katavi National Park, namna ya kufika hapa, hawezi kutoka na gari Dar es Salaam mpaka hapa. Anauliza kuna airport, kuna ndege, anaambia kuna ndege za kukodi, na kutoka Dar es Salaam mpaka afike hapa au akipita mahali kwingine sio chini ya dola 3,000, 2,000 kwa mtu mmoja. Ni gharama. Kwa kuliona hili, mimi kama mkuu wenu wa mkoa na kuelewa dhamira ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, nilitumia nafasi hiyo kumwomba Mheshimiwa Rais kwamba sisi tunataka kujipanga kutangaza utalii, tusaidie uwanja wa ndege wa Mpanda ufanye kazi. Mimi tayari nipo ripoti tu nilisema kwenye hotuba yangu ya kwanza kukaribishwa kwamba moja ya mambo nitakayosimamia na kutoa msukumo ni kuona kwamba tunapata ratiba ya ndege katika mkoa wa Katavi kupitia Mpanda. Nilipomweleza Mheshimiwa Rais alinikubalia haraka, akasema ameagizwa magari 6, na agiza moja haraka liende Mpanda atakapoleta. Kwa hiyo magari mapya yameshaagizwa 6, lakini moja Mpanda. Mimi nikajiongeza. Unajua wakati mwingine lazima na wewe utumie na nyinyi, tunataka kuanza ruti ATC, nendeni mkakague uwanja wa kule Mpanda. Haraka haraka wakaja ATC wakapiga kambi hapo, wakakagua uwanja, wanasema uwanja huu unakubalika, ni mzuri. Kwa hiyo akaupitisha, wakasema hapa ni gari lazima moto tu. Nikamwambia sasa anzeni kujipanga. Hivi ikitokea leo ruti zenu zitakuwaje? Au mtu anatoka na ndege Mbeya, hapa ndio pa kugeuzia, au hapa anakwenda Kigoma, au hapa ndio pa kugeuzia. Hayo yafanyeni sasa, tuanze kuyajua. Wanahangaikia hilo.
Zipo fursa mbalimbali zitokanazo na uwepo wa hifadhi kama vile ujenzi wa hoteli, shule za kuandaa wahudumu wa utalii, utalii wa kiutamaduni, ambazo zote hizo ni fursa za ajira kwa watu wa rika zote hususan vijana. Kulikuwa na neno kwa wananchi wanaoishi pembezoni mwa hifadhi ambao wamekumbushwa kuwa na tabia ya kulinda na kutunza hifadhi, huku wakitakiwa kufikisha sehemu stahiki changamoto na malalamiko yao na kuhakikisha anapatiwa ufumbuzi, ambapo mkuu wa mkoa alisema wananchi hao watapatiwa maeneo mengine ili kuweza kufanya shughuli zao kwa usahihi na wakati huo huo kuweza kuhifadhi misitu na hifadhi.
Tumefika hapa ni kwa sababu wananchi wa mkoa wa Katavi wametimiza majukumu yao. Toka enzi dunia iumbwe, mikoa mingine imekuwa na jangwa, lakini Katavi 60% ni misitu ya asili. Tuendelee na moyo huo. Leo tumeona ziwa Katavi linapata maji kutoka mto Katuma, Na maji haya yasipofika hapo, viboko wote watakufa. Niwapongeze viongozi wakuu wa wilaya zote na hasa mkuu wa wilaya ya Tanganyika kwa hatua alizozichukua wakati wa operation ambayo imesaidia kupata maji katika ziwa Katavi. Leo viboko bado wapo kwa wingi. Kwa hiyo tusirudi nyuma. Vyanzo vya maji, mito yetu tuilinde. Lakini pia hata ile migogoro ambayo tulikuwa na wananchi katika kata hii, kuna Situbwike waliondolewa, ni kwa nia nzuri. Na mimi niwaambie, baada ya kamati ile niliyoiunda na tamko la Mheshimiwa Rais ni kwamba wananchi hao walikuwa wanahangaika, hawana ardhi, watapewa ardhi. Watapewa ardhi kwenye msitu mwingine ambao hauingiliani na wanyama hapa, na watafanya kazi zao vizuri na tutakuwa na mahusiano nao mazuri. Na mimi naanza kuona taarifa za tembo kuuawa baada ya watu kutolewa Situbwike, maana baadhi ambao walikuwa sio waaminifu walikuwa wanashiriki ujangili. Sasa hakuna tembo hata mmoja aliyeuawa. Hii inatupa picha kwamba wale ambao walikuwa wanaingia ingia na kuanzisha makazi yasiyo rasmi kwenye hifadhi, baadhi yao walikuwa hawana nia nzuri. Kwa hiyo serikali imekuja na mpango wa kuona namna ambavyo tunaweza tukaishi wenyewe, wakafurahia uhifadhi, wakawa wadau, lakini tatizo lao la kukosa ardhi hilo linapatiwa ufumbuzi. Kuna eneo tumeshalipata, watapewa ardhi ili Katavi National Park na TFS waendelee na uhifadhi.
Jambo la kuzingatia ni kwamba mbali na wanyama mbalimbali, bustani za maua, uwepo wa mbuga nne katika hifadhi ya taifa Katavi, wanyama wanne kati ya watano wanaounda kundi la Big Five, yaani wanyama watano wakubwa, hupatikana katika hifadhi hiyo. Wanyama hao wanne ni kama vile simba, tembo, mbogo na chui, wanapatikana katika hifadhi ya taifa ya Katavi.